Kwa hivyo leo hii Bwana anaenda kukutetea. Leo hii Bwana anaenda kurejeshea vitu vyako vilivyochukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa hapo unaangalia ndugu zangu wako wapi? Dada zangu wako wapi? Natamani wafanye hiki lakini hawawezi. Ulibaki ni wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii Bwana ametuhakikishia hakika ile jeshi tunaenda kulikwenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Usikate tamaa na usivunjike moyo. Hapo mahali ulikuwa umefika, mruhusu Mungu aanzie hapo kufanya kazi. Ikiwa huu ni mwezi wa nane, Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi watu mnatendewa na mtaki kuja kutoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mnafanyiwa makubwa na mtaki kuja kutoa ushuhuda. Mnangojea Mungu afanye nini ndio mje mtoe ushuhuda? Bwana Yesu asifiwe. Mnabaki mnatuumiza sisi. Haleluya. Tunachoka sisi kuwahubiria, tunawatabiria, tunaambia Mungu anaweza, na kweli mnaenda Mungu anaweza kweli. Eh? Au mpaka unataka uone gari limesimama limetoka juu pu. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukielekea kunaona gari ya Mama Michelle inatoka hapo. Imeandikwa Mama Michelle. Ndio Mungu ametenda kweli, nimemuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unataka hivyo, si ndio? Eh? Mtumishi, kwanza kuomba Mungu alete tu. Kama mtu anataka naombea pikipiki, mwambie Mungu amrishe pikipiki kutoka mbinguni ishuke hapa. Si mtakimbia nyinyi? Eh? Nakwambia mtakimbia mtu na leo tumeona majini na macho leo. Malengo leo tumeona ameshuka Jehova Shalom na macho kabisa tumeona. Gari litoke juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo leo hii tunataka Mungu afanye kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi shetani amekufikisha wapi. Hata kama umedharauliwa